Wananchi wanaokadiriwa kufikia 2000 katika kata ya Ngarenanyuki wilayani Arumeru mkoani Arusha wamelalamika kunyang'anywa ardhi na hifadhi ya taifa ya Arusha hekari zaidi ya 600, huku akidai kwamba mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuel Kaganda alifika kwenye mkutano wa kijiji na kuwataka wananchi hao kuondoka kufuatia maagizo yaliyotolewa na serikali. Wananchi hao wakizungumza wamesema kwamba hawakubaliani na jambo hilo kwa kuwa wameishi katika eneo hilo kwa miaka mingi kabla ya uhuru na kwamba hifadhi ndio iliyowakuta, huku wakimwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kufika eneo hilo kwa lengo la kuwasikiliza.
Kwa majina naitwa Elirehema Amos Nko, ni mkazi wa kijiji cha Olkung'wadwa, kitongoji cha Momela. Walivyoona kwamba wameshindwa kuzungumza na wananchi na kijiji kimekataa kugawa ile ardhi kuwapa TANAPA, mwaka 2017 mwezi Machi, mkuu wa wilaya aliyekuwepo pale Arumeru aliamua kwenda kugawa yale mashamba, akachukua eka 606 akawapa TANAPA, akaweka mipaka katika eneo lile ambayo mipaka ile inasogeleana sana na nyumba za wananchi. Hakuna buffer zone, yani kutoka mpaka wa hifadhi na eneo la wananchi ilitakiwa kuwepo na umbali wa kilomita 3 au kilomita 5 ili wanyama wasiweze kuingilia maeneo ya wananchi. Waliua ng'ombe wetu, waliwapiga watu wetu kwa kipindi kile na wakaweka mipaka na wamekuwa wakiitumia, lakini sio halali. Kibaya zaidi, tulipata habari kwamba kuna mawaziri 8 wa kimkakati, wizara 8 ambazo zilikuwa za kimkakati. Walituma makatibu wakuu wa wizara zile pale Momela. Lakini wale walivyokuja wale makatibu wakuu hawakuwasiliana na sisi wala hawakutufuatilia sisi wananchi wa Momela kutuuliza juu ya swala hili la mgogoro. Walikaa na ANAPA na wakamaliza mambo yote na wakaondoka wakaenda kuandika taarifa zao kwamba wameshamaliza mgogoro, wakatoa maelekezo.
Okay, sawa. Okay, baada ya hayo malalamiko yote tangu hiyo miaka ya nyuma iliyopita, wakaja hama waziri wakakaa, kwa sababu hizo tutazipiga picha. Ukijaribu kufupisha kwa mtu ambaye anakutazama, mmefikia wapi sasa na mnachotaka ni nini?
Baada ya hao mawaziri 8 kufika na hatukupata haki ya kusikilizwa, sisi tulijaribu kufuatilia kwenye ofisi za wilaya, tukafuatilia mpaka ofisi ya waziri mkuu, tukaambiwa ile jambo liko kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa wakati ule alikuwa John Mongella. Tulivyoenda ofisini kwa mkuu wa mkoa tukamweleza lile jambo, halikufanywa kazi. Kibaya zaidi ambacho tumeshangaa sana, hatujapata haki ya kusikilizwa. Lakini mkuu wa wilaya ya Arumeru, huyu DC tuliokuwa nao dada yetu Kaganda, amekuja pale Momela hivi karibuni kama siku 3 zilizopita, akasema kwamba anataka awahamishe wananchi walioko kwenye eneo lingine tofauti na ile eneo tunaloishi sisi, awahamishe kwenye eneo letu. Tukajiuliza, tumenyang'anywa ardhi eka 606, alafu hatujashirikishwa, tumenyanyaswa kama wananchi. Huyu mkuu wa wilaya anatoa wapi kauli hiyo ya kuja tena kuchukua eneo lingine ambalo eneo tulilokuwa nalo hata halitoshi mpaka sasa hivi? Tunafuga ng'ombe, tunafuga mbuzi, maeneo yetu yamekuwa madogo, hatuna eneo la kuishi, hatuna eneo la kutanuka na watoto wetu. Kwa hiyo tumekuwa kama wakimbizi mahali pale. Tunachokiomba, tunamuomba Mheshimiwa RC wetu, ndugu yetu Makonda, aje Momela, kijiji cha Olkung'wadwa, aje asikilize wananchi. Tutamueleza kero zetu, hatujasikilizwa, hakuna aliyewahi kutusikiliza kama wananchi.
Okay, eneo lililomegwa ni lina ukubwa gani ambalo nyie wananchi mnapaswa kulipisha kwa ajili ya ANAPA?
Wametunyang'anya eneo la eka 606.
Na mkuu wa wilaya amesemaje?
Mkuu wa wilaya amesema ana maelekezo. Sasa ndio tunataka ana maelekezo kwamba hicho kilichofanyika ni halali. Na sasa ndio tunataka na sisi tujue kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba hayo maelekezo yalitolewa na nani na wakati hatukushirikishwa.
Muhamishwe muende wapi?
Wanasema kwamba tubanane hapo tulipo kwenye ardhi waliotuachia kidogo, tubanane hapo tulipo, na kuna watu wengine wanachukuliwa sehemu nyingine waletwa hapo. Na sisi hatukubaliani na hilo, na tunasema kwamba tunamhitaji Mheshimiwa Makonda aje asikilize wananchi, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia aje mwenyewe Momela au atume vyombo vyake vije viangalie mambo gani tunafanyiwa.
Okay, tukiwa tunamalizia kwa sababu umejaza kila kitu. Leo mmeenda kwa mkuu wa mkoa, mmekutana naye?
Mkuu wa mkoa hakuwepo, tumeambiwa kwamba hayupo, Na tulivyojaribu kufuatilia pale kwa makatibu wametuambia kwamba kuna maelekezo alishatolewa kule, na tunaona ndio hayo mkuu wa wilaya anayafanyia kuanza kuhamisha watu sehemu nyingine kuwapeleka kwenye maeneo ambayo wananchi wapo tayari, anasababisha mgogoro mpya.
Sawa. Tafuta mtu mwingine wa mwisho kwa sababu umeshajazia kila kitu. Tutapiga hizo nani picha.
Mimi kwa jina naitwa Marco S. Akio, ni mmoja wa watu ambao wanaishi katika kijiji cha Momela, lakini upande wa pili Wanasula, ambao hao upande wa pili ndio unaohamishwa kupelekwa Momela, ambao katika hao kuhamishwa kwao hao wakazi wanaohamishwa wameishi pale kwa muda wa miaka tangu mwaka 1952. Wameishi pale kwa muda wote, wala hawajawahi kupewa notice ya aina yoyote kwamba waondoke eneo lile pale. Lakini mwaka 2011 wakazi wa Nasula walikaa kikao pamoja na uongozi wote wa ANAPA pamoja na TFS. Wakafanyika mapendekezo ya kwamba wale watu walioko pale basi tuangalie zile beacon ambazo zitaweza zikasababisha lile eneo likawarudia. Basi katika mapendekezo yale yote yaliyofanyika tulienda kuona kana kwamba yale mapendekezo yametupa uhuru katika kuishi pale. Lakini cha ajabu ni kwamba kilitokea jambo la kusikitisha kwamba hivi karibuni wale watu wa kule eneo la Nasula wamefanyiwa tathmini. Tathmini iliyofanyika ni kitendo ambacho mpaka sasa hivi kinatushangaza kwa sababu inaonyesha kana kwamba ndio tathmini hiyo ni ya kutuhamisha. Na eneo lililohamishiwa ni hilo ambalo ni eneo la mgogoro la Momela.
Naitwa Magelson Nko, ni mkazi wa Momela, ninaishi pale Momela. Sikitiko, tunasikitika mno mno wananchi wa Momela. Tumekuwa kama hatuna haki. Hivyo tunaomba serikali itusaidie. Itusaidie maana mheshimiwa aliyepo huyu mkuu wa wilaya, kitu anachofanya kwa kweli tunaona kiuhalisia si sahihi. Kwa nchi yetu ya Tanzania, hata kwa taifa nzima, sidhani kama kuna mtu anatolewa mahali kwenda kuwekwa kwa mtu. Familia nyingine inatolewa kaya inakuja kuwekwa kwenye kaya ya mtu. Kweli hicho kitu tumesikitika sana, tunaona si sahihi kabisa, maana kwanza kabisa anasababisha ugomvi, anasababisha vita kubwa ambayo Tanzania haijawahi onekana. Maana ukiletewa familia nyingine na ile ya kwako pale unakoishi yenyewe, eneo lenyewe ni kidogo, bado haijajitosheleza. Watoto wetu hawana mahali pa kuishi, alafu unaniletea familia nyingine, mimi utakuwa hujanitendea haki kabisa.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuel Kaganda akizungumzia swala hilo amesema kwamba kilichofanyika ni utekelezaji wa maelekezo ya baraza la mawaziri la kaya 51 za wananchi kuhama, huku sababu zikitajwa ni wananchi hao kuingia katika sehemu ya hifadhi na kinachoendelea hivi sasa ni fedha zao kuandaliwa.
Tunatekeleza maelekezo ya baraza la mawaziri ya kutoa, kuna wananchi ambao wanatakiwa kuhama kutoka Nasura ni kaya 51, sababu waliingia kwenye eneo la hifadhi na maelekezo yalishatolewa, na sasa hivi sio kwamba wameambiwa waondoke sasa hivi. Sasa hivi tulienda kuwataarifu kwamba fedha yao ya fidia iko kwenye process, inawezekana mwezi wa 7 ikatoka. Kwa hiyo mchakato ulishafanyika, sasa hivi tuko mwisho. Walishafanyiwa tathmini, hiyo tathmini yao imeshakamilika, pesa imeshaombwa wizarani. Kwa hiyo sasa hivi ni kuja kulipwa tu fedha zao na kuweza kuhama. Ya, kwa hiyo sio tu upande mmoja. Kwa hiyo wakati wananyosha hiyo mipaka, vijiji nilivyokutajia iliwaachia wananchi maeneo. Paki ikabidi ingize mipaka yake ndani. Lakini kwenye kijiji huku Momela ndio ilibidi waachie, yani wananchi walioingia kwenye yale mashamba watolewe, lakini wametolewa, mashamba sio yao, lakini kwa sababu walijenga wanakuwa compensated, alafu watatoka. Kwa hiyo tunasubiri nani itakapokuwa tayari. Ni hizo kaya 30 wakati tunafanya tathmini zilikuwa wakati wanafanya hiyo nani, wakati wanapita wale mawaziri zilikuwa kaya 33. Sasa hivi wakati tunafanya uthaminishaji tumekuta kuna kaya 51. Kwa hiyo sio kwamba ni wao tu ndio wamepitiwa kwenye kunyoosha mipaka. Kumekuwa sehemu nyingine paki inaingia na wachia wananchi, sehemu nyingine paki ina claim eneo lake.